Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusuf Mwenda amesema mamlaka hiyo haijafunga bandari za Bagamoyo, Kunduchi na Mbweni bali imechukua hatua za uimarishaji wa udhibiti, enforcement, kuzuia vitendo vya magendo. Mwenda ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akipokea salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Waziri wa Fedha Balozi Hamis Musa Omari. Amesema hatua zilizochukuliwa zinaweza kuonekana kama zimezuia shughuli za bandari, lakini lengo ni kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali unaotokana na bidhaa kupitishwa kinyume cha sheria. Mimi naitwa Mika Bana, hizi ni ripoti zaidi.
Wananchi wanataka washirikishwe na wapewe tuzo kwa mawazo wanayotaka, lakini wanataka kuona haki inatendeka. Kwa hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ulituagiza kwamba ili zoezi lifanywe nje ya TRA, nataka nikuhakikishie kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 tutakapoanza completely litafanywa na watu ambao ni reputable nje ya TRA ili kujenga uwazi na uaminifu zaidi kama ambavyo umetuagiza. Kwa hiyo wale ambao wanafikiria kukwepa kodi wajue tutajua, na kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, kuna nchi kama Singapore ambapo mlipa kodi ajue akikwepa kodi atakamatwa, na akikamatwa atakuwa convicted na ile kodi atailipa. Huko ndo tunakoelekea kama ulivyotuagiza. Na demonstration tuliyoifanya leo ilikuwa inataka kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kufanya hivyo, tuna dhamira ya kufanya hivyo na tutafanya hivyo. Lakini pia kwenye smuggling nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, TRA haijafunga bandari za Bagamoyo, haijafunga bandari za Kunduchi, haijafunga bandari za Mbweni. Kuna watu wanafikiri tumefunga hizo bandari. Tulichofanya ni enforcement ya kuzuia wanaofanya magendo wasipitishe, na kwa kufanya hivyo inaonekana kama vile tumezuia, lakini kama tulivyozungumza, mwanzoni mwa mwezi wa 3 tutakuja na utaratibu ambao utarahisisha upitishaji wa mizigo katika bandari ya Bagamoyo na katika bandari ya Mbweni, na shughuli zilizokuwa zinaendelea kwenye bandari hizo zitaendelea kama zilivyokuwa zikiendelea mwanzo.
Nataka nikupeni salamu maalum. Leo tulikatisha ziara kidogo, na kwa sababu niliitwa nikaonana na Mheshimiwa Rais saa 9. Kwa hiyo tukimbizane kidogo ili niwahi kwenye ule wito. Na nilipofika kule nikamwambia Mheshimiwa, nimeitikia wito lakini umenikatishia ziara yangu. Nilikuwa na ziara ya siku 2 na mamlaka ya mapato na sikuwahi kumaliza. Kuna mambo nimeharakisha na kuna mengine siwahi kuyatekeleza. Akamwambia basi ningeambiwa mimi ningekuacha ukamaliza, tungepanga muda mwingine. Akasema hapana, la kwa kweli pengine ni la muhimu zaidi, lakini nimekimbilia huku, yale mengine tutapanga siku nyingine. Lakini nikamwambia vile vile jioni leo wamenialika. Akasema basi jambo lenyewe jema, wape salamu zangu. Wape salamu zangu. Ameshukuru sana kwa utendaji ambao unaendelea ndani ya mamlaka. Bila shaka amekuwa akisoma taarifa za utendaji za kila mwezi ambazo anapelekewa, anaona performance ya TRA. Hapa karibuni tulikuwa na tathmini fulani ile ya ile shirika moja ambalo linakuja kuangalia hali yetu tunavyokwenda, hasa upande huu wa access ya mitaji, wanatufanyia rating Moody's, na matokeo yake yametoka, na ni moja jambo ambalo tukwenda kuongea naye, na nikamwambia katika components ambayo imetuinua, imetubeba vizuri, ilikuwa ni upande wa utafutaji na ukusanyaji wa mapato ya ndani, domestic resource mobilization. Na kwa kiasi kikubwa hii jukumu hili linatekelezwa na nyinyi TRA, au na mimi nimo? Basi linatekelezwa na sisi hapa, jukumu letu hili linatekelezwa na sisi. Kipindi chote tumefanya vizuri na wenzetu kule wakatupa max ambayo ile alama ya juu kidogo katika ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kwa hiyo amefurahi sana na amenipa salamu, na tunaambiwa salamu ni deni. Ningekuwa sikuzifikisha ningebaki na deni ambalo sikulilipa. Kwa hiyo nimeutua mzigo wa deni.